Vita vya Ukraine. Tunakwenda kuangazia mambo yanayoendelea huko Ukraine mpaka hivi sasa, ikiwa ni muda mrefu sasa tangu vita ya Ukraine na Urusi ikiwa inaendelea kupamba moto. Nini kilicho nyuma ya maneno ya Lloyd Austin kwamba Marekani inataka kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Urusi? Nitaanza na picha kukuonyesha mambo yalivyojiri katika kikao chao. Austin kushoto na Blinken kulia ni maafisa wa ngazi ya juu zaidi wa Marekani kuitembelea Ukraine tangu uvamizi wa Urusi ulipoanza. Niyo picha hapo juu katika video yetu. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alielezea matumaini kwamba kupoteza katika Ukraine kungewazuia utawala wa Urusi kurudi vitendo vyao. Aliongezea kuwa Ukraine inaweza bado kushinda vita iwapo itapata usaidizi inaohitaji na kusifu juhudi za kijeshi lake. Tunataka Urusi kudhoofishwa kufikia kiwango ambacho haiwezi kufanya kile ilichokifanya wakati wa uvamizi wa Ukraine. Tayari wamepoteza uwezo wa kijeshi na tunataka wasiwe na uwezo wa kurudia hili haraka sana, mkuu wa Pentagon alisema hilo. Siku moja kabla, Austin alikutana na Rais Volodymyr katika Kiev, mkutano uliodumu kwa zaidi ya masaa matatu. Austin na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye aliwasili pamoja naye katika mji mkuu wa Kiev, ni maafisa wa ngazi ya juu zaidi wa Marekani kutembelea Ukraine tangu kuanza kwa vita. Mwandishi wa BBC masuala ya kidiplomasia James Landale alibaini kuwa kauli za Austin zinazotoa wito wa kudhoofisha Urusi zilikuwa za ukali usio wa kawaida kutolewa na waziri wa ulinzi wa Marekani. Kulingana naye, ni suala moja kusaidia Ukraine kukubaliana na uchokozi wa Warusi na mazungumzo mengine kuhusu udhoofishaji wa uwezo wa kijeshi huwa ni suala jingine. Kauli ya kushangaza ya waziri wa ulinzi James Landale, mwandishi wa BBC wa masuala ya kidiplomasia, anaelezea hayo. Ziara ya Antony Blinken na Lloyd Austin katika Ukraine ilitimiza kikamilifu matarajio, kuonyesha uungaji mkono wa wazi unaonekana. Tangazo la kurejea kwa wanadiplomasia wa Marekani nchini Ukraine, ahadi ya usaidizi zaidi wa kijeshi. Lakini ilikuwa ni kauli ya Austin kuhusu kuidhoofisha Urusi ambayo ilivuta usikivu zaidi. Hii ni kauli ya ajabu kwa waziri wa ulinzi wa Marekani. Huenda anaweza kuwa anamaanisha vikwazo vya magharibi vitadhoofisha viwanda vya kijeshi la Urusi. Au je, waziri alimaanisha malengo mapya ya kijeshi kwa ajili ya nchi za magharibi? Je, inawezekana kuelewa maeneo yake katika njia ambayo inamaanisha kwa kurefushwa kwa vita vya Ukraine kunaweza kuwa na jambo la maana? Majibu utayapata hapa hapa 46 TV. Hapana, sio washirika wote wa magharibi watakubaliana na msimamo wa Lloyd Austin au uwazi wake. Baada ya ziara yake mjini Kiev, waziri wa ulinzi wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano nchini Poland kwamba maafisa mjini Washington bado wanaamini kwamba Ukraine inaweza kushinda mzozo iwapo ina silaha zinazofaa na usaidizi unaofaa. Hapo jioni picha ya Zelensky akitoa wito kwa nchi za magharibi kuongeza usaidizi wa kijeshi. Jumla ya msaada wa kijeshi wa Marekani uliotolewa kwa Ukraine tangu mwanzoni mwa uvamizi ulifikia zaidi ya dola bilioni 3.7. Kwa wiki mbili, rais amekuwa akiwaomba viongozi wa magharibi kuongeza uletwaji wa vifaa vya kijeshi, akiahidi kuwa vikosi vyake vitashinda jeshi la Urusi iwapo atapokea ndege za mapigano na zana zingine za kijeshi. Katika kujibu, Urusi ilituma barua kwa Umoja wa Mataifa ikitaka usitishe upelekaji wa silaha nchini Ukraine. Hii ilitangazwa na balozi wa Urusi nchini Marekani Anton Antonov. Dola bilioni 800, hiki ni kiasi cha pesa ambacho Marekani inakitoa kwa ajili ya silaha zinazokwenda Kiev. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Hazichangii katika kufuata suluhu ya hali, alisema hayo. Kulingana na Antonov, Kutumwa kwa silaha nchini Ukraine kwa Marekani ni jaribio la kuendelea uhasama hata zaidi, inasababisha hali kuwa mbaya hata zaidi, kuona vifo vya watu wengi zaidi. Antony Blinken alitangaza kuwa sehemu ya wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani wataanza kurejea Ukraine kuanzia wiki ijayo. Wanatarajiwa kuwa na makao yao katika mji wa Kiev kwanza, huku kukiwa na mipango ya kufungua tena ubalozi wa Marekani wa kudumu katika mji wa Kiev. Mapema ikulu ya White House ilitangaza kwamba Rais Joe Biden, mwanadiplomasia Blinken kama balozi wa Marekani nchini Ukraine. Kazi hii imekuwa wazi kwa zaidi ya miaka miwili. Blinken pia akiungwa mkono na msimamo wa kidiplomasia wa Marekani, akisema kuwa kwa njia hii Washington ninaweka shinikizo kwa utawala wa Rais Vladimir Putin. Mkakati ambao tumeutengeneza, uungaji mkono mkubwa wa Ukraine, shinikizo kubwa kwa Urusi, mshikamano ya zaidi ya nchi 30 zinazoshiriki katika juhudi hii vinazaa matokeo halisi, Blinken alisema, na tunaona kwamba inapokuja katika kazi ya kijeshi Urusi inashinda, lakini Ukraine inafanikiwa. Hatujui ni kwa muda gani vita hii itachukua, lakini tunajua uhuru wa Ukraine utadumu kwa muda mrefu kuliko Vladimir Putin, na msaada wetu kwa Ukraine utaendelea hadi tutakapoona mafanikio kamili, alisema Blinken. Akizungumza baada ya mkutano, Rais Zelensky alisema serikali yake inashukuru usaidizi ambao haukutarajiwa kutoka kwa Marekani, na kuongeza angependa kumshukuru Rais Biden binafsi na kwa niaba ya watu wote wa Ukraine kwa uongozi wake katika kuisaidia Ukraine. Katika siku za hivi karibuni, Urusi imebadilisha mkakati wake wa mashambulio dhidi ya jimbo la mashariki mwa Ukraine la Donbas, na vyanzo vya Marekani vinaamini kuwa Urusi ingepeleka zaidi ya balatoni 76 zenye mikakati maalum nchini Ukraine. Unaweza kufuatilia habari hii hapa hapa 46 TV. Basi usiache kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo tutakuwa tukiiachia hapa hapa 46 TV.